Mazingira ya mvinyo, ulevi wa mauti. Mashhadu sakarati, mazingira ya ulevi wa mauti. Wanidau malakil mauti, na wito wa malakul mauti. Mashhadi sakarati wanidau malakil mauti, mazingira ya mvinyo wa mauti au ulevi wa mauti na wito wa malakul mauti. Qala al-Qurtubi, anasema al-Imam al-Qurtubi, mathil nafsaka ya maghruru, mathil nafsaka ya maghruru, ewe wewe mwenye kudanganywa, ifanye nafsi yako, yani chukulia kwamba nafsi yako ipo hali ifuatayo. Mathil nafsaka, ifanyie mfano, ipige mfano nafsi yako, yani kana kwamba ndo wewe. Ewe ulidanganyika na ulimwengu, ya maghruru kad halat bika sakaratu, tayari ulevi wa mauti ushakuteremkia unao. Wanazala bika alaninu, na tayari kwikwi ishakuja kwako, umekuwa sasa unasukuma unapiga anin, ishakuja kwako wewe. Walghamarat, na ule ulevi wa mauti ushakukabili unao, ule ulevi wa mauti, ukali wa mauti ushakushukia kwako wewe unao. Famin qailin yaqulu, yuko msemaji anasema, inna fulana qad awsa, fulani ameshatoa usia, wa maluhu qad uhsa, na mali yake imeshadhibitiwa. Wa min qailin yaqul, na msemaji mwingine anasema, inna fulanan thaqula lisanuhu, jamani fulani ulimi wake ushakuwa mzito, hasemi tena, hainui kauli, akitaka kusema hawezi tena. Thaqula lisanuhu, ulimi wake ushakuwa ni mzito. Fala yaarifu jiranahu, hajui tena majirani zake. Wala yukallimu ikhwana, wala hawasemishi tena ndugu zake. Fakaanni andhuru ilayka tasma'u alkhitaba, kana kwamba mimi na kuona hivi sasa na unasikiliza haya maelezo. Wala takdiru ala raddi aljawabi, lakini maskini ya Mungu huwezi tena kurejesha jawabu. Wala takdiru ala raddi aljawabi, na huwezi tena kujibu, kurejesha jawabu huwezi tena. Fakhayyal li nafsika, sasa imagine, chukulia kwa nafsi yako, yabna adama, kwamba ewe mwanadamu, idha ukhidhta min firashika, wewe utapotolewa kwenye kitanda chako. Idha ukhidhta, utapochukuliwa na kutolewa, min firashika, kutoka kwenye kitanda chako ambacho umekizoea. Chukulia kwamba kitanda chako kizuri, godoro lile unalopenda wewe, safi, Arusha yenyewe au Dodoma yenyewe, madhubuti gumu, lile neno ulichagua nchi 8 au 12, umetolewa kwenye kitanda hicho, ila lauhi mghasilika, umepelekwa sasa kwenye kitanda maalum cha kukogeshea wewe. Lauhi, kile kitanda sisi tunaita kitanda cha kukogeshea, ile sehemu ya kukogeshea wewe. Ila lauhi mughasalika, kwenye kitanda cha kukogeshea wewe, kwenye ufuo wa maiti, umepelekwa eneo hilo. Sasa chukulia kama nafsi yako imetolewa huko ikaletwa huko, hem, chukulia hivyo. Faghasalaka alghasilu, akakukosha mkoshaji. Wa ulbista alakfanu, na ukavishwa sanda wewe, chukulia kama ni wewe. Wa auhasha minka alahlu waljiranu, na wakakuacha peke yako wewe, jamaa na majirani. Baada ya hapo wametoka chumba wamekikomea au wamezuia kwa tabara, wamekuacha peke yako huko, wao wako huko, wamekuacha peke yako. Chukulie kwamba haya ndio mazingira yamekuta wewe hivi sasa. Wabakat alayka alashabu walikhwanu, wakalia kwa ajili yako wewe, jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako wakalia. Waqala alghasilu, akasema muoshaji, Aina zaujatu fulani tahalillah. Jamani nye, yuko wapi mke wa fulani? Yuko wapi mke wa fulani? Mumewe tayari ameshaondoka, hayupo tena, karejea alikotoka kwa Mola mtukufu aliyemuumba. Aina zaujatu fulani tahalila, yuko wapi mke wa fulani? Fulani amesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko wapi mke wake? Wa aina aliyatama, wako wapi mayatima waliacha mayatima hawana baba tena, wako wapi? Wote hawa wanaitwa, alafu wanawaambia jamani, tarakakum abukum, baba yenu ashakuacheni, hayupo tena. Tarakakum abukum, baba yenu ameshakuacheni. Fama tarawunahu ba'da hadha al-yawmi abada, hamtoweza kumuona tena baada ya leo, hamwezi kumuona tena. Chukulia hivyo ndo wewe na ndio mazingira na wewe, itakuwaje? Mwanadamu, andaa kabla hujaandaliwa, tayarisha kabla hujatayarishwa. Hata ikifika siku watu wanaandaa, ushaandaa zamani, wanaongeza tu kwenye fungu. Sio watu wanaandaa, wewe una maandalizi ni zero. Ya ibn Adam, e mwanadamu, waladatika ummuka wa anta waladatika ummuka bakian, mama yako amekuzaa na kuja duniani hali ya kuwa unalia. Wannasu haulaka yadhahakuna surura, watu pembezoni wanacheka kwa furaha sana, kaja mtoto. Wa'mal li nafsika, sasa geuza mambo, tenda kwa nafsi yako, litakuna, ili iwe fi yaumi mautika, siku utakapoondoka wewe. Sasa unakufa, ulikuja unarudi kwa Mola, unakufa. Ijalie siku hiyo, annasu yabukuna wa anta dhahikun masruru, watu wanalia kwamba umefariki, wewe ndo kwanza una furaha kubwa, unacheka kwa namna ambavyo unavyoona mazingira mazuri kwa mbele yako. Wao hawayaoni wala hawajui, wao wanalia, wewe unacheka. Fanya iwe hivyo. Lakini wapi, unazaliwa unakuja unalia, subhanallah, unarejea unalia tena. Bora kilio cha kuja ni kwa sababu tu ile mazingira unayokumbana nayo sio yanafanya ulie, pengine unahisi baridi kali hujapata kuizoea, baada hapo utakaa sawa. Lakini unaporudi kilio cha kurudi, kilio kile hakinyamaziki, utaendelea kulia, kwa sababu kadiri ukiendelea kuishi kule, wakati unakuja baridi ile kila ukizoea, basi unakaa sawa. Mtoto hivi sasa maji akishafika miezi 8 9, maji ya kawaida ambayo hajachemshwa ukimwekea, ukimkogeshea halalamiki, alii. Lakini hapo mwanzo ukimaguse tu anapiga kelele, lakini baridi ashaanza kumazia, ashaanza kuyazoea. Lakini unapolia wakati wa kuondoka duniani kwenda akhera, ukilia basi wewe kilio hicho hakinyamaziki. E muumini mwanadamu, e Muislamu wewe, muda ndo huu, nafasi ndo hii. Isikudanganye dunia na pirika zako. Panga wakati wako vizuri. Ukiwa mwenyewe umefeli kupanga, maana yake ulipanga kufeli mwenyewe. Kutengeneza mazingira mapema. Haya mambo Allah ameweka vizuri. Kama unavyoona mtoto anayepimwa kwenye kiwango cha elimu form 4, kama amecheza hakutumia wakati vyema, asidhanie miujiza atafanya vizuri pale. Hakuna muujiza huo. Hatua ambazo amezikosea zitamgharimu dakika za mwisho. Na wewe ukicheza kipindi hichi, unaye fursa umeiacha, ukasema mimi nitajitahidi siku ambayo nakaribia kufa. Kwanza naijua, huijui. Au nikishakuwa hivi nitakaa sawa. Wapi? Mauti haipigi hodi, hayana taarifa, hujui. Wewe jitengeneze, kila ukipata fursa, siku umeamka mzima, itengeneze vizuri siku hiyo, usiharibu. Haujui kama utamaliza siku hiyo, hujui. Ukiingia usiku tengeneza vizuri, hujui utafika asubuhi, hujui.
Wewe unajiacha unafanya ajabu ajabu, kesho, kesho kutwa, ndio siku unakufa huna lolote. Waislamu, sisi wanadamu tumeumbwa na iko siku tutaondoka katika ardhi hii. Tuwe makini sana. Ya lahu min mashhadin mahibin, ewe ambaye upo katika mazingira yenye kutisha. Yatahaddadu min khilali masiru al-abdi, kunapatikana, kunajulikana kupitia mazingira hayo ya mtu kuondoka, masiru al-abdi, hapo sasa inaainika, inajulikana wapi anafika mja, wapi anakwenda, peponi au motoni. Mazingira hayo ya sakratul mauti anajielewa mwanadamu yeye ni wa wapi, afil janna am fi nari, anajielewa. Imma ila dhillin dhalilin, ima yeye anakwenda kwenye kivuli kilichofunikwa, kimeandaliwa barabara kizuri, chenye baridi nzuri isiyo na athari kwake yeye, kama vile unapokaa kwenye IC, joto kali, ukakaa kwenye IC ukajisikia raha, ndio dhillin dhalilin. Wa imma ila sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali sana. Maqil ni ule wakati wa dhuhuri ule. Kwa hiyo sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali lisilostahimilika. Mawili hayo, ila dhillin dhalilin, kivuli mwanana kilichoandaliwa, IC ziko za kutosha, sio hizi feki. Au ila sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali lisilostahimilika. Sasa ni wewe mwenyewe tu unakuwaje, unajiandaje na mazingira kama haya? Watukufu waumini Waislamu, kama hukuwaidhika na kifo cha mwenzio, ima ni ndugu yako, mwanao, mkeo, jirani yako, basi wewe basi tena mauti hayakukupa tahadhari hiyo, basi moto ndio unaokutosha. Lakini kama ni muungwana mwenye kujielewa, unamjua Mola wako, basi mauti ni mawaidha tosha kwako wewe. Na haya mazingira tunayozungumza ni mazingira ya mauti. Chukulia wewe ndio una hali hii, kumbe bado hujafikia. Sasa chukua hatua tena, fanya maamuzi magumu sana. Hali inatisha, hali ni ngumu, hatuiwezi, haikabiliki Uislamu. Tufike hapa leo inshallah taala. Darasa hii tena itaendelea Jumapili ijayo ya somo hili, na Jumamosi kama kawaida somo la